Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika masuala ya michezo ni kuhusiana na kesi inayomkabili mchezaji wa klabu ya soka ya Simba raia wa Ghana. Hapa tukienda kumuongelea mzee wa kukera Bernard Morrison. Ifahamike Bernard Morrison anakabiliwa na kesi kule CAS, na CAS tunafahamu ni mahakama ya usuluhishi, wanasuluhisha mambo yote yale yanahusika na masuala ya michezo. Ifahamike kwa upande wa Yanga, wao wanadai kwamba mchezaji Bernard Morrison bado alisaini Simba kimakosa akiwa na mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Yaani kwa upande wa Yanga malalamiko yao ndio hayo, ambapo siku ya leo tumeweza kushuhudia kuna taarifa ambayo inasema kwamba kesi ya Bernard Morrison kule CAS imeanza kusikilizwa siku ya leo. Ikiwa siku ya leo ni tarehe 19, basi itasikilizwa siku ya leo tarehe 20 na tarehe 21. Kwa hiyo kwa upande mwingine mashabiki wa Yanga kwa mujibu wa Yanga wanavyodai wenyewe kwamba wakae mkao wa kupokea habari nzuri kutokea kule CAS. Ifahamike kesi hiyo cha kwanza inasimamiwa kesi hiyo kwanza inasikilizwa na Jaji Patrick Stewart kutokea Uingereza na imeanza kusikilizwa siku ya leo, na kesi hiyo yenye namba CAS 2020/A/739 9. Basi ifahamike Yanga wao inapinga maamuzi yaliyotolewa na kamati ya sheria ya hadhi za wachezaji ya Tanzania TFF kubatilisha mkataba wa miaka miwili ambao Morrison alisaini na Yanga baada ya mkataba wa awali wa miezi 6 kumalizika. Lakini ifahamike Morrison aliweza kukana kusaini mkataba huo, lakini kamati ya sheria na hadhi za wachezaji katika hukumu yake ilikiri kuwepo kwa mkataba, lakini ikadai ulikuwa na mapungufu. Kwa hiyo mwanasheria wa Yanga Alex Mgongolwa aliyesimamia kesi hiyo alieleza kuwa kesi ya msingi ilikuwa ni kubaini kama Morrison alikuwa na mkataba na Yanga au la. Kamati ilijiridhisha kuwa alisaini mkataba, hivyo alipaswa kuishia hapo. Swala la mapungufu ya mkataba halikuwa kesi ya msingi na halikuhusu pande hizo mbili katika swala la mkataba. Lakini siku ya leo mahakama ya usuluhishi CAS wameanza kuisikiliza kesi ya mnamkabili mchezaji Bernard Morrison, ambapo kupitia chanzo kimoja cha habari hapa nchini Tanzania Global Publisher wao wenyewe wameweza kuzungumzia swala hili, ambapo wameweza kusema hivi: Katibu wa klabu ya Yanga Haji Mfikirwa amesema kesi yao dhidi ya aliyekuwa mchezaji wao Bernard Morrison kwenye mahakama ya CAS imeanza kusikilizwa leo. Amesema kesi hiyo imepewa namba CAS 2020/A/73 97 na kwamba itasikilizwa mbele ya Jaji Patrick Stewart wa Uingereza. Ifahamike endapo Yanga watashinda kesi hiyo, huenda Morrison akaiponza klabu ya soka ya Simba Sports Club na kujikuta inapokonywa pointi zote ambazo imeivuna wakati mchezaji Bernard Morrison akiwa uwanjani. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda Morrison aliingia kwenye mgogoro na Yanga baada ya kusajiliwa na Simba kwa kile kinachodaiwa kuwepo kwa mkanganyiko wa kimikataba. Yanga kwa upande wao wanataka haki kutoka kwa mchezaji Bernard Morrison. Kwa upande wao wanaamini kwamba Morrison alikuwa na mkataba na klabu ya soka ya Yanga, na kwa nini aende kusaini Simba Sports Club? Lakini kwa upande mwingine ifahamike, iwapo Yanga watashinda kesi basi ndo kama hivyo Global wanakuambia kwamba endapo Yanga watashinda kesi basi itakuwa Morrison kaiponza klabu ya soka ya Simba. Huenda tukashuhudia Simba wakipokonywa pointi za ligi kuu Tanzania bara ambazo mchezaji Bernard Morrison aliweza kucheza. Lakini kwa upande mwingine tunajikumbusha tu katika ligi ya Kongo ambayo imeweza kumalizika katika wiki kadhaa hapo nyuma, klabu ya soka ya AS Vita waliweza kutangazwa kuwa mabingwa, lakini kuna swala la mchezaji ambaye alikuwa amefungiwa kucheza soka kule katika klabu ya soka ya AS Vita. Aliweza kutumikia klabu ya soka ya AS Vita katika michezo mitatu, lakini michezo hiyo yote ambayo alicheza mchezaji huyo basi AS Vita aliweza kushinda. Kwa hiyo baada ya shirikisho la mpira la miguu kule Kongo kuangalia na kufanya uchunguzi, wakagundua kuna mchezaji alitumika kimakosa. Kwa hiyo AS Vita wakaweza kupokonywa pointi, kisha TP Mazembe walikuwa wanakamata nafasi ya pili wakaweza kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi ya Kongo. Kwa hiyo huenda lolote likatokea, mpenzi mtazamaji Wa Top 5 Media. Ndio hivyo, kesi imeanza kuunguruma kule CAS na inasimamiwa na jaji wa Uingereza Patrick Stewart, na kwa maana hiyo kwamba Yanga wanachotaka wao ni kupata haki yao, lakini kwa upande wa Simba na wao pia wanaona Morrison ni mchezaji wao halali. Hebu dondosha maoni yako, ni nini unakiona kinawafanya Yanga kuendelea kumtaka mchezaji Bernard Morrison kwa nguvu zaidi, kwa sababu ukimwangalia hata aliyekuwa rais wa awamu ya nne mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliweza kufunguka na kusema kwamba wamwache Morrison na maisha yake ya utulivu kule Simba, na wao kama Yanga wanaona mchezaji Bernard Morrison anafaidi sana, basi wamtafute mchezaji wa klabu ya soka ya Simba mzuri kisha wamchukue ili waweze kulipa kisasi. Ni maneno kutoka kwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini kwa upande wa Yanga bado wamekomaa na mchezaji Bernard Morrison. Hebu dondosha maoni yako, ni nini cha kuwashauri Yanga? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.